إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Islam, hadithi hii ni hadithi ya 1086, hadithi ambayo imepokelewa na Anas ibn Malik, radhi za Allah ziwe juu yake. Anasema uqimati salah faaqbala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biwajhihi, sala ilisimamishwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuelekea kwa uso wake. Faqal, akasema aqimu sufufakum, nyosheni safu zenu, watarasu, na shikamaneni vizuri, msiache mapengo. Fa inni arakum min warai dhahri, kwani hakika mimi ninakuoneni nyuma ya mgongo wangu. Rawahu al-Bukhari bilafdhih, hadithi hii amepokea al-Imam al-Bukhari kwa matamshi yake. Wa Muslimun bimaanah, na Imam Muslim amepokea hadithi hii kwa maana inayofanana na huo ujumbe wa hiyo hadithi tuliyoitaja. Ama hiyo hadithi tuliyoitaja kwa hayo matamshi yaliyopita, hayo ni matamshi katika riwaya ya Bukhari rahmatullahi alayhi. Wa fi riwayatin lilbukhari, na katika riwaya nyingine Imam Bukhari, Anas akaendelea kusema wa kana ahaduna yulziqu mankibahu bimankibi sahibihi wa qadamahu biqadamihi, na ikawa mmoja wetu sisi masahaba anagandanisha bega lake na bega la mwenziwe aliye pembezoni mwake na mguu wake kwa mguu wa mwenziwe. Na katika riwaya Bukhari vile vile imekuja An-Nu'man ibn Bashir amesema raaitu ar-rajula minna yulziqu ka'bahu bika'bi sahibihi, nimemwona mtu kati yetu au tulikuwa tunamuona mtu anagandanisha kifundo chake cha mguu na kifundo cha mwenziwe. Ingawaje maulama wamesema isiwe katika namna ya kumpatia uzito wa mwenzio au kumdhuru au kukandamiza ukandamizaji ambao utaleta madhara, lakini pia kwa kugandanisha miguu isipelekee mtu kutanua miguu yake akawa ametoka nje ya umbile lake la kawaida kwa sababu ya kutanua miguu yake sana, na ikawa ile miguu kaitanua katika sura ambayo maulama wanasema ni suratun mushawaha, katika sura inayoonekana isiyo nzuri, sio uasilia wa mwanadamu kusimama vile. Kwa kutanua miguu sana nako jambo hili wamelikataza maulama akiwemo Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi na wengine. Kwa hiyo iwe ni sala iliyo katika mtindo wa kupendeza na namna iliyokuwa nzuri kabisa. Hii ni hadithi amepokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anasema Anas, uqimati sala, sala ilisimamishwa. Fa aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biwajhihi, Mtume akatuelekea kwa uso wake. Na hii inamaanisha kwamba imam awaelekee maamuma kwa uso wake na kifua chake anapowaongoza katika unyoshaji wa safu. Alituelekea. Na katika kuelekea watu unapowazungumzisha, basi ndani yake kuna kuwaheshimu na pia kuufanya ujumbe upokewe kwa umakini zaidi. Kwa hiyo ujumbe ule aliufikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa amewaelekea watu. Faqal, kisha akasema aqimu sufufakum, nyosheni safu zenu. Hapa sala ishakimiwa, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema nyosheni safu zenu. Kisha akasema watarasu, na shikamaneni vizuri bila kuacha mianya. Fa inni arakum min warai dhahri, kwani hakika mimi ninakuoneni nyuma ya mgongo wangu. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa anaona alayhi salatu wassalam nyuma ya mgongo wake. Sasa haya maneno ya mwisho haya yamewafanya maulama wachambue, na hapo pia wametofautiana. Je, anaona uonaji kama wa kawaida au Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema arakum kakusudia a'lamu bihalikum, ninaijua hali yenu? Kwa sababu neno arruya linakuja kwa maana kuona, uonaji wa hakika unaotambulika, na pia ruya inakuja kwa maana ya kutambua. Kwa mfano Allahu azza wa jalla anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Tafsiri alam tara ni kwamba hukuona, inatokana na raa yara. Alam tara, hukuona, kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, namna gani Mola wako alivyowafanya watu wa tembo, wale waliokuja na tembo na kutaka kuibomoa Alkaaba. Sasa ukiangalia Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam ndo kazaliwa katika huo amul fil, mwaka uliotokea tukio hilo. Kwa vyovyote alikuwa hakulishuhudia hilo tukio kwa macho yake, lakini pamoja na hayo Allah alisema alam tara, kwa maana ya kwamba alam taalam, hivi hukujua? Ndio baadhi ya maulama wakaifasiri hadithi hii arruyatu bimaana alilm, arruya hapo kwa maana ya kujua. Kwa hiyo Mtume anasema naona nyuma yangu kama ninavyoona, yani mimi nakuoneni nyuma ya mgongo wangu. Akasema manake ninajua. Anajua vipi anayoendelea nyuma mgongo wake? Kwa kuletewa wahi na Jibril. Na hiyo ni kauli mojawapo, lakini sio kauli yenye nguvu. Kauli yenye nguvu katika hadithi hii ni kwamba naona uonaji wa hakika, sio utambuzi wa akilini tu. Hapa kuona Mtume kakusudia kwa maana kuona hasa, kwa sababu lau ingekuwa nakusudia ninajua, basi pasingekuwa na haja ya kusema nyuma mgongo wangu, kwa sababu mwanadamu anayajua mambo tofauti, wala hayategemei jicho hili. Kwa kuuainisha upande wa nyuma kakusudia kwamba naona uonaji wa hakika ule ambao kikawaida mtu haoni nyuma, lakini mimi naona. Na hilo ni katika khususiyatu rasul, katika mambo aliohusishwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana akasema fa inni arakum min warai dhahri, akautaja mgongo hasa akimaanisha ule uonaji ambao kwenu utakuwa haupo, mimi kwangu upo, naona nyuma mgongo wangu. Na tafsiri hiyo sahih ndio inayotiliwa nguvu pia na riwayati nyingine. Kwa mfano imekuja hadithi ya Anas, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema inni la arakum min warai kama arakum, mimi ninakuoneni nyuma yangu kama ninavyokuoneni hivi kikawaida. Na pia tamko la Muslim limekuja na neno al-ibsar, na al-ibsar ni tamko lilokuja katika uonaji wa hakika, si utambuzi wa akilini. Tamko la Muslim limekuja inni la ubsiru min warai kama ubsiru min baini yadai, mimi naona nyuma yangu kama ninavyoona mbele yangu. Hilo tamko liko wazi kabisa kwamba anaona uonaji huu wa hakika kabisa alayhi salatu wassalam. Na hayo ni katika miujiza yake na katika mambo ambayo kahusishwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na imekuja hadithi nyingine Imam Bukhari pia, Mtume sallallahu alayhi wasallam kawauliza masahaba, hal tarauna qiblati hahuna, nyinyi si mnaona kibla changu kiko upande huu? Yani anawaelekeza kule mbele kwamba si mnaona upande wangu wa kibla ndio huu. Fa wallahi ma yakhfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum, basi naapa kwa jina la Allah, kwangu mimi haifichiki khushu'i yenu wala rukuu yenu haifichiki kwangu. Inni la arakum min warai dhahri, hakika mimi ninakuoneni nyuma mgongo wangu. Na hiyo ni hadithi ya Imam Bukhari. Hadithi hii imekuja na faida ya ziada kwamba kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, si mnaona kibla changu hiki? Kwa maana kwamba nikielekea huku mambo yenu hayafichiki kwangu, naona unyenyekevu wenu na rukuu yenu, kwani mimi ninakuoneni nyuma ya mgongo wangu. Hayo yote mimi ninayaona. Na hiyo ni katika miujiza aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na imekuja katika hadithi ya Imam Ahmad kutoka kwa Abi Huraira. Abi Huraira anasema salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam adh-dhuhr, Mtume alitusalisha salatu dhuhri. Wa fi muakhari sufufi rajul, Na mwisho wa safu palikuwa na mtu mmoja, fa asaa salah, akawa anasali vibaya. Falamma sallama nadahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipotoa salamu yule bwana, Mtume akamwita akasema, ya fulan ala tattaqillah, ewe fulani humwogopi Allah? Ala tara kaifa tusalli, hivi huangalii namna gani unasali? Innakum tarawna annahu yakhfa alayya shay'un mimma tasna'un, nyinyi mnaona kama kwamba mimi kinafichika kwangu kitu katika mnayoyafanya, eh? Wallahi inni la ara min khalfi, wallahi mimi naona nyuma yangu, kama ara min baini yadai, kama ninavyoona mbele yangu. Hii ni hadithi ya Abi Huraira katika Musnad Imam Ahmad, imetupa faida ya tukio hilo la huyo bwana ambaye aliyekuwa akikosea katika sala yake, na hadithi imesahihishwa katika Mishkatu Almasabih. Na pia imekuja hadithi ya Imam Muslim, hadithi ya Abi Huraira. Abu Huraira anasema Mtume alitusalisha siku moja, thumma nsaraf, kisha akamaliza sala yake akasema, ewe fulani, ala tuhsinu salatak, hivi huifanyi vizuri sala yako? Ala yanzuru almusalli idha salla kaifa yusalli, hivi anayesali anaposali haangalia anasali vipi? Fa inma yusalli li nafsihi, si vinginevyo mtu anasali kwa ajili ya nafsi yake, si kwa manufaa ya mwingine. Kisha ndio akasema, inni wallahi la ubsiru min warai kama ubsiru min baini yadai, wallahi mimi naona nyuma yangu kama ninavyoona mbele yangu. Kwa hiyo maajabu haya kapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuona hata nyuma, na si hili tu ambalo kapwekeshwa nalo, ana mengi ambayo kapewa Mtume alayhi salatu wasalam, hawakupewa watu wengine. Na ndio maana Alimamu Ahmad ibn Hanbal na walio wengi katika maulama wakasema hadithi hii ilipotaja Mtume kuona nyuma yake imekusudia uonaji wa hakika kabisa, wala si vyengine. Hivyo ndivyo ilivyokusudiwa. Na Alhafidh Ibn Hajar anasema dhahiri ya hadithi hii inaonyesha kwamba Mtume anaona nyuma kama anavyoona mbele katika mazingira ya sala, lakini pia yawezekana ikawa kusudio lake alayhi salatu wassalam ni kwamba katika hali zote ye anaona nyuma kama anavyoona mbele, hata katika mazingira na hali isiyo kwa ya sala. Na hiyo imenukuliwa kwamba Mujahid ana muono huo. Mujahid mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, yeye anaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona nyuma kama anavyoona mbele ndani ya sala na katika mazingira ya sala na mazingira mengineyo, yani katika kila hali. Ingawaje maulama wametofautiana, wengine wanasema hapana, kapewa nafasi hiyo ndani ya sala zaidi na katika mazingira ya sala, kwa vile awaongoze masahaba wake na kwa sababu ya umuhimu wa sala, hata aliyekosea mjue aweze kumfundisha, na ndio maana akapewa muono huo wa kuona hata nyuma yake. Na hata Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi anasema Mtume alikuwa akiona nyuma katika hiyo hali maalumu ya sala, ama hali isiyokuwa hiyo basi haoni, kwa sababu pia imekuja hadithi nyingine Mtume anasema la a'lamu ma waraa jidari, mimi sijui yaliyo nyuma ya ukuta wangu huu. Al-Mulla Ali Al-Qari anasema kwamba hadithi hii nyingine haipinzani na hadithi yetu tulionayo, wakati Mtume aliposema naona nyuma yangu, maana naona nyuma yangu katika mazingira ya sala. Ama aliposema la a'lamu ma waraa jidari hadha, mimi sijui yaliyo nyuma ya ukuta wangu huu, hiyo inakusudiwa katika hali nyingine za kawaida. Mtume hapo anakuwa kama watu wengine, haoni isipokuwa ajulishwe kwa njia ya wahi alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwa ufupi, hadithi hii imetufundisha muujiza wa Mtume alayhi salatu wassalam na namna alivyokuwa akishughulikia safu ya masahaba wake na kuwafundisha namna ya kusali, wasali vizuri kwa unyenyekevu na kunyosha zile safu. Na alikuwa akiwaelekea kabla ya kufunga sala kuwahamasisha katika unyoshaji wa safu. Iko hadithi ambayo imesema hata alipotuona Mtume kwamba tushafahamu sasa, ikawa ndo tunatekeleza wenyewe, yani masahaba, mpaka siku alipoona kuna kifua cha fulani kimesogea mbele zaidi kuliko wengine, na ikawa yeye ametenguka katika safu, akawahamasisha tena na kufundisha kwamba wanyoshe safu zao au Allah atatofautisha nyoyo zao. Nasalullah salamata wal afia. Kwa masahaba wakachukua mafunzo vizuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanagandana vizuri kwenye safu, bila shaka kwa mapenzi, bila kuudhiana wala kudhuriana, lakini walitekeleza agizo hili La Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni katika ukamilifu wa sala kuinyosha safu vizuri, watu wasiache mianya na mapengo na wawiane katika safu, isiwe mmoja yuko mbele mwingine yuko nyuma, bali kuna jambo la kukurubiana baina safu ya mwanzo na ya pili, na hilo litakuja insha Allah katika darsa zinazofuata biidhnillah, kwamba haitakiwi baina safu na safu pawe na mwanya mkubwa, bali inavyotakiwa safu ya pili iwe katika sehemu ambayo lau kama watasujudu hawatoudhiana na wale walio mbele yao. Ina maana ya kwamba pasiwe na mwanya mkubwa baina safu moja na safu nyingine inayofuata, na hayo yote ni katika ukamilishaji wa safu. Nasalullah subhanahu wa ta'ala thabat wa tawfiq, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.